Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Waswahili wanakuambia kwamba asiye na mwana aeleke jiwe. Sasa mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kuwa mazuri, kama ambavyo tumemsikiliza mume wa Darleen Bwana Ishaka Mtoro amezungumzia kuhusiana na yule mwanaume ambaye alijitokeza akadai ni ujauzito wake. Amezungumza mengi, lakini pia tumemsikiliza Darleen amefunguka issue za Sabra kuweza kumrushia madongo katika mitandao, akawa anasema kwamba ataenda kwenye shughuli yake. Mengi Darleen ameyazungumza huko na mengine tumeyasikiliza, lakini kuna jambo la uchawi ambalo limekuwa likisemekana katika mitandao kwamba Darleen akimroga Sabra, Sabra akimroga Darleen. Watu wakanajiuliza sasa hapa ni nani ambaye anamroga mwenzie? Mambo yakawa mengi kweli kweli. Sasa Darleen amethibitisha kwamba kuna kipindi Sabra alikuwa akimfanyia uchawi. Anasema kabisa kuna kipindi walienda Morogoro, kuna mambo yakatokea huko na upande wake na mume wake hali ikawa mbaya, wakawa wanakosana ndani baada ya Sabra kwenda Morogoro kutia vile vidawadawa kidogo. Sasa tumsikilize akizungumzia sakata hilo, kwa sababu watu wengi walikuwa wana hamu ya kujua vipi kuhusiana na haya mambo ya uchawi ambayo yamekuwa yakisemekana katika ndoa yenu. Lakini mbali na hilo, amezungumzia issue yake ya nyumba, alivyofukuzwa, kutolewa vitu nje, kurudi nyumbani kwao Sinza kwenda kuishi, yote ametueleza. Kwa hiyo tumsikilize hapa Darleen akitueleza mengi mazito, alafu mimi nitarejea hapa baadaye kwa ajili ya kupiga story nyingine.
Yaani kuna vitu ambavyo mume wangu namuona yuko sawa, najua kabisa hapa leo sherehe imenoga.
Mm.
Alafu kitu kilichokuwepo yeye anaandika kwamba ndio apeleka salamu, anatuma dongo.
Mm.
Akishatuma dongo, ilifikia kipindi mpaka alikuwa aliandika ama kweli uchawi upo duniani.
Mm.
Na kweli kuna muda huo mimi tayari nilikuwa nimezinguana na mume wangu.
Umegombana.
Umenielewa? Tulipishana kauli kidogo. Alafu yeye akaandika hilo neno, alafu akaandika kwamba yote umeyataka wewe, alimtaja huyo Mariamu rafiki yake pamoja na mwingine sio anaitwa nani.
Mm.
Nyinyi ndio yote umeyataka. Walitoka alienda Morogoro.
Mm.
Unanielewa sijui?
Mm. Kwenda kupiga chuma.
Waliposti, kila kitu kilifanyika, kilikuwa kiko open. Uzuri wa kitu, unapofanya kitu simtafute mchawi nani ikiwa unaonyesha kwenye jamii.
Mm.
Unapoamua kuposti kitu unaamua kukionyesha kwamba hiki ndicho ninachokifanya.
Mm. Kwa kuandika zile posti
Kwa hiyo kitu kilichokuwepo, kilichokuwa kinafanyika, jambo hilo likitokea, namwambia mume wangu, naomba ongea na mtu wako. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, mimi hivyo vitu sivitaki.
asiniroge. Mm.
Mimi mbona sifanyi chochote? Mimi mbona sihusiki na chochote? Adili na wewe na wewe na mimi, aniache mimi kama mimi.
Mm. Kwa haraka haraka.
Ndio maana nikakwambiaje
Ikafika kipindi, subiri.
Mm.
Ikafika
nikupe
Wacha.
kipindi nikamwambia mume wangu, kuna vitu wewe unavijua vingi, mimi hutaki kufanya nini?
Mm. Mhm.
Kuniambia. Kwa nini hutaki kuniambia?
Mm.
Akaniambia ninachokuambia mimi, ninachotaka ufate ndio hicho hicho, naomba ukifate. Najitahidi kuswali sana.
Mm.
Basi ndipo alipomaliza hiyo.
Katika hivyo hiyo michomo yote alikuwa anatuma Bi Sabra. Ah, kafundi bwana, vitu vinaruka.
Ah, lazima.
Wewe ushakurudisha hata kombola moja.
Mwenyezi Mungu anusuru, na mume wangu muda wote niko naye. Mungu anusuru. Siweki imani ya kwamba kusema kwamba yani ile nimemshuhudia akifanya.
Mm.
Sio kwamba nimemshuhudia akifanya, bali kuwa vitu anavyoviandika na kwa upande wangu vinavyotokea.
yale maneno yake
Wanasemaga mdomo unaumba.
Muumba.
Unanielewa? Naona okay, kumbe ananichukulia poa poa.
Mm.
Sio kwamba mimi siwezi kufanya shiriki. Mimi kama kukinukisha na kinukisha. Na naweza kumkosa kabisa mwanaume.
Mm. Mm.
Lakini kwa nini nifanye hivyo?
anaweza akamkosa.
Kabisa yani.
Queen Darleen, tusaidiane wewe.
Anaweza kumkosa kabisa. Yani akawaisaka wa kwangu mimi forever, yani kawa hivyo nikapindua meza.
Ukiamua kuliamsha.
Ukiamua kulipua.
Nikiamua kuamsha, kwa sababu hakuna mtu ambaye anayesema asiweze kuhangaika.
Kiliamua. Ah, jamani acheni Isiaka jamani, Isiaka wangu mpole.
Lakini mume wangu nampenda kwa sababu najua ana mapenzi na yule mtu.
Isiaka arogwa.
Kwa nini nimfanyie hivyo aliyakuwa najua nitamuumiza kwa upande mwingine?
Alogwa.
Mm.
Kwa sababu nitakapokuwa nampiga huyu na atakapomwacha yule bila ye mwenyewe kutokujielewa, lazima kuna muda akili itarudi kibinadamu kwamba uchawi hauendi miaka yote.
Mm.
Unanielewa sijui?
Mm.
Mimi Isiaka hata siku moja sijawahi kumwekea hata ubani kusema kwamba namloga huyu anioe huyu hapa sasa.
Na ndio maana unasemaje ukewenza uchawi upo.
Mm. Chawi upo eh.
Unanielewa?
Haya mambo ya kawaida.
Kwa hiyo kitu kilichokuwepo sitosubutu, na Mwenyezi Mungu anusuru kuja kumfanyia shiriki.
Labda ndio maana nikakwambia Queen Darleen usichokipenda kwa Sabra ni nini? Yani kwamba unamwambia tu kwamba labda wewe endelea kukaa kwenye
Mimi siwezi kusema nisichokipenda kwa sababu ni mtu ambaye sijawahi kuishi naye, simjui.
Si ndio madongo kama hayo Kwenye Instagram.
Yes, mi yani hivyo kwa sababu nilishamwambia mume wangu, mimi vitu hivi sivipendi kwa hivyo na hivyo na hivi na hivi na hivi na hivi. Hebu mwambie kwanza akae mbali na mimi. Mimi sikuolewa isiwe chachu ama isiwe sababu ya yeye kuteseka kiasi ambacho mwaka mzima sasa. Kama Isiaka amefanya kosa yeye kunioa mimi, which kwenye dini hiyo inaruhusiwa.
Mm.
Ni haki. Kama yeye mwenye kuijua dini na anajua thamani ya dini, kwa nini mume wake akae azini na mimi? Kwa nini asishukuru Mungu mimi nimeweza kuolewa na mumewe hafanyi zinaa?
Mm.
Isiwe kwamba ni ugonjwa, isiwe ni tatizo, isiwe kwamba ni maradhi mpaka unaamua kuamua kufanya vitu vingine, usakizia kwamba Darleen mimi sikuwa sawa, nimefanya hivi kwa sababu ya Darleen.
Mm.
Unanielewa sijui?
Mm.
Kibinadamu unatakiwa ujue kwamba wewe mwenyewe ulikosea wapi kama mwanamke mpaka mwenzie kuja kuletwa.
Mm.
Isiaka anampenda sana mke wake. Lakini kwa nini amekuja kunioa mimi? Mimi mwenyewe sijui mpaka leo kwa nini Isiaka amekuja kunioa.
Kwa sababu kwanza ulikuwa hujui kama unaolewa.
Mimi huyu hapa, mimi tunaenda kwa mzee Abdu, inapelekwa barua, mimi naambia twende tupeleke kwa baba yako usiku saa 7 usiku. Na anaambia kwamba baba anaambia tunaomba ikiwezekana ijibiwe leo leo, yani kesho sisi tunaoa. Yani mimi ningekuwa naweza kwamba mzee angejibu pale pale, kama ingekuwa upande wa mama wapo, mimi mzee angejibu pale pale pale, mimi ningeolewa, angefanya kila kitu, sijui chochote.
Okay.
Sio, unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo sasa isitengeneze vita, kisitengenezwe kitu ikaonekana kama Darleen kaja, yani yeye ndo wa kwanza kaja kuonyesha maajabu ya dunia kuolewa mke wa pili, kwamba upande mwingine unaumia.
Okay.
Hakuna kitu ambaye mtu sijui Isiaka anamuumiza mtu. Hakuna hiyo. Naomba niwaambie watu kwamba mume wangu hamuumizi mtu. Na mume wangu utakachokitaka kukifanya wewe ndio anakuachia kwanza. Kwanza hapendagi kumuingilia mtu kwenye maamuzi. Ukiwa mbishi ukitaka kufanya hivyo atakwambia sawa fanya, itakayokukuta usinishirikishe. Mwenye nyumba alikuwa anatengeneza vita baina yetu. Unajua sisi sasa hivi wasanii ndio tumechukuliwa kama ni watu ambao wanyama duniani, hususan Tanzania.
Mm.
Hatupewi heshima.
Mm.
Seriously iko hivyo.
Eh.
Unaweza ukaenda hata mahali ukakutana na mtu akakukanyaga makusudi akaanza kukuchamba na ukaonekana wewe kwa sababu ni msanii ndio mwenye makosa.
Mkorofi.
Unanielewa? Ilivyokuwa sisi baada kwanza kabla ya mkataba kukaribia kuisha, lakini ndio ulikuwa katika mwezi huo wa 10. Unaona? Alikuwa anatupigia simu kutuambia vipi tunaomba muame. Unanielewa? Huku tuko ndani ya nyumba, wanakuja madalali na watu ndani. Mimi nikaa namwambia mume wangu, mbona wanakuja watu kuangalia nyumba na madalali na sisi bado hatuja niniliu.
Mm. Alafu kuna huo mtindo kweli unaletewa madalali ndani.
Mume wangu akampigia simu yule Lasi akaongea naye, akamwambia sasa sikiza nikwambie, sisi tutahamia kwa sababu mwanzo tulivyoenda tukataka kulipa mwaka huo miaka miwili.
Mmoja.
Mm.
Wakakataa, si ndio mume wangu? Walikataa. Walivyokataa wakasema tulipe mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Unanielewa? Mlipe kwanza mwaka mmoja tuone itakuwaje.
Mm.
Na walitupa nyumba kama nyumba, hakuna marekebisho yoyote Dida.
Mm. Rangi wala nini, hakuna chochote.
Hakuna rangi, hakuna nini, tulikuta kuko vagrant, yani tulikuta picha za zamani na sasa hivi zote tunazo. Unanielewa sio?
Mm.
Kwa hiyo ilivyokwenda tulivyolipa kodi kukawa kuna hela nyingine ambao wanakuwa wanasemaga discount kwamba mtu ukiama ukiharibu nyumba yako ndio inakuja na yes.
Mm. Inakuja na kata. Deposit.
Kwa hiyo kitu kilichokuja kutokea, yule dada akaja akaongea vitu vingi sana sana sana. Namshukuru Mungu mimi najuaga kuishi na watu vizuri. Kulikuwa kuna mwenzangu jirani kabla ya kuhama aliniomba kuongea na mimi. Mimi nilikuwa bado sijajifungua Kwa bado sijajifungua.
Mhm.
Tukapewa matatizo ya ile nyumba.
Jirani.
Jirani.
Jirani huyo?
Sasa wanamjua pagapaga lake.
Wanamjua
Tukaelezwa. Wakati naambiwa na huyo jirani, nilikuwa nimekaa chini huku kuna ninili yule wanahitaji Dawasco, watu wa maji.
Mm. Mm. Mm.
Yule mtu wa maji akasema, hey, kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa, unaisha mwaka huu bado nakuona mpangaji wewe tu uko kwenye nyumba hii.
Kudada deki.
Unanielewa sijui?
Kuna nyumba bwana wewe acha.
Kwa nyumba unapewa faili tu.
Kuna vitu kwenye nyumba. Sasa vile nilivyoambiwa ndo nikaanza sasa kupata picha na uoga. Kuna vitu nilikuwa naviona kwenye nyumba na nikimwambia mume wangu ananiambia si karibu na bahari.
Mm. Mm. Na vitu vya
Mm.
Unanielewa?
kishirikina.
Yes.
Silki.
Mm.
Ananiambia tupo karibu na nini? Na bahari.
Na bahari.
Unanielewa sijui? Lakini nilivyokuwa na mimi kweli sikuwaigi kufikiria najua hivyo kwa sababu nilikuwa na swali sana sana sana.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku kukaa kuna majirani wa upande mwingine wa pili alivyo kabla ya ile kutuma kuongea na mume wangu na yule mwenye nyumba kwamba tusubiri tuna mke wangu akishajifungua kuna 40, kwa sababu bado wiki no ilikuwa bado haijafika kabisa Kodi. Ilikuwa bado kodi, mwezi ujao ndo kodi inakuja. Kwa hiyo sasa mimi hapa katikati ndo nikaja nikajifungua. Kwa hiyo akaongea naye akamwambia kabla ya tukimaliza 40 tunataka kulipa tena miaka hiyo miwili.
Miwili.
Kwa hiyo tujipange tuwapeni yote kwa pamoja. Alianza kutuma message, anaongea ovyo.
Mm.
Kwanza nyinyi nyumba yangu mmeiharibu, mmebandika bandika mapicha, mmetoboa toboa nyumba yangu. Zote voice note.
Nani?
Wanaingia mpaka vyumbani na uwezi amini nilikuwa na waruhusu na mtoto wangu na waruhusu wanaenda wanaangalia.
Huyo kuna vitu aliviona.
Tena mimi mwenyewe ndo nawatembeza. Yule dada akaanza kutukana mavitu vitu mengi. Mbona imefika kipindi akamtumiaga message ya Aristote.
Mm. Mzee wa vikali.
Aristote.
Aristote itabidi anipigie mimi. Nikamwambia Aristote, mbona haiko hivyo? Na mkataba bado hapo ilikuwa kama wiki mbili bado mkataba kuisha sasa.
Kuishi.
Mm.
Akaniambia kwa ushauri wangu mimi Darleen, na kuomba hiyo nyumba usiendelee kufanya nini?
Kukaa.
Kukaa manake
Kukaa ama ondoka. Baada ilivyotokea hapo nikamwambia sawa, nikaongea na Aristote nikamwambia sawa. Baada ya siku mbili tukaanza kuona mitandaoni.
No.
Wanadaiwa kodi miezi 6, wameng'ang'ania nyumba, hawataki kuondoka mpaka wafanye sherehe sio nini na nini na nini.
Mm.
Baada hapo mimi kweli sherehe ikaenda vizuri, tumemaliza sherehe yetu, wameacha matakataka sio kwenye nyumba wamefanya nini. Mimi baada ya siku 3 kwenye shughuli mimi nikabidi niondoke, nikamwambia mume wangu hapa itabidi tuame.
Nyumba nataka kiki hilo.
Huku tuendelee kutafuta nyumba. Kuendelea kutafuta nyumba, mume wangu akamwambia tukae tulipia hapa, nikamwambia mimi hapana, hapa sitafanya nini? Sitaweza kukaa kwa sababu huyu mtu amenikwaza. Na hata nyumbani kwake tayari nimeshapata uoga kwa zile story nilizozisikia, siwezi kuendelea kufanya nini? Kukaa mimi sasa hivi nina mtoto mdogo.
Na nyumba nyingine bwana
Ikabidi mimi nibebe vitu kwa hasira niondoke nyumbani, hata mume wangu alikuwa ajue. Siku ambayo niliohama, nilirudi nyumbani Sinza.
Ulielekea wapi? Sinza eh?
Yes.
Mm.
Nikavichukua vitu vyote nikavipeleka wapi? Sinza. Mume wangu anarudi nyumbani anakuta mimi kila kitu nishafanya nini?
nimebeba.
Nimeshahamisha.
Mm.
Kwa nini mimi niko Sinza, yeye akaenda zake wapi? Akaenda zake Mbezi kwake.
Kwake.
Unanielewa sijui?
Ndio.
Kwa hiyo nikampigia simu mdogo wake yule dada ambaye alikuwa anasumbua. Bwana tayari mimi nimeshama leo tarehe 30 mwezi wa 10. Nimeshama. Unaongea na nani? Mimi sikujui. Tafuta mtu mwingine. Umekosea namba. Sio nini na nini na nini na nini. Hivyo. Hapo kabla siku 3 nyuma alikuja mwanasheria akatuletea barua. Kwa hiyo katika kuhamisha ile barua nikaa nimefunganya funganya.
Kwenye mizigo.
Kwa hiyo baada ya muda siku napanga panga ndio nikaja nikaikuta ile barua.
Ukaikuta
Na kuja kuikuta barua ni mwezi wa 11 tarehe 7. Nikampigia simu yule mwanasheria.
Mm. Mm.
Akaniambia kwa kuwa umeniambia leo, basi leo ndo najua umenikabidhi nyumba. Kwa hiyo inabidi mwezi huu mmoja mlipie.
bana hiyo nyumba hiyo.
Hizi nyumba zina matatizo. Sio
Unanielewa?
Alafu ziko nyingi.
hiyo tu.
Baada ya hapo katikati ya siku zile ambazo mimi nilikuwa tayari nimeshahama pale, wakaenda wakapiga picha wakasema kwamba nimeshahama, nimetolewa vitu nje, sio nimefanya nini, zikapostiwa zile, which sio kweli. Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo jamani, watu wa Instagram msilolijua.
Nikamwambia yule mwanasheria, lakini unaona mteja wako vitu anavyonifanyia mimi.
Hey.
Mm.
Anapiga picha kwa sababu siku ambayo mimi nilohama siku ya pili yake zikaanza kutambaa picha Instagram, akasema zile niliona, achaneni naye, mimi yule ndo namjua, nitajua jinsi gani ya kudili naye.
Mwanasheria yake anamjua.
Mume wangu akamwambia ni kitu kama hicho hakiwezi, kwa sababu wanamchafua pia mke wangu. Wanasema wanatudai sisi kodi ya miezi 6, which sio kweli. Huwezi amini mpaka leo hii yule mwanasheria nikamwambia kwamba funguo nimeweka sehemu fulani fulani.
Hatunamdai.
Kwa hiyo ukihitaji utaenda. Niliacha banda lile la njiwa kubwa sababu sikupata gari kubwa ya kubeba ile nini ile.
Mm. Ile banda.
Pamoja na gari ambayo ilikuwa nyuma ya nyumba. Kwamba mtu alikuwa ana tatizo, ana uwezo wa kuingia kule kwenye nyumba, akaangalia nyumba, akafanya kila kitu. Kwa hiyo ilivyokwenda vile, mwisho wa siku wakawa kila tukiwaomba wakasema kwamba tuwakabidhi funguo mwezi wa 12 ikawa.
Mm.
Wakawa wanasema kwamba tuwakabidhi sisi funguo. Tukamwambia sawa. Mume wangu ikabidi aende, nikamwelekeza funguo ilipo. Toka siku hiyo ni kila siku wanachengana, wanakuja, au nyumba hii itabidi wenyewe tuwapigie picha, tuwaangalie marekebisho ili tujue inakuwaje. Mpaka hivi tunavyoongea mimi na wewe tunaenda mwezi wa 3 na wanasema kwamba inabidi muende mahakamani mlipie kodi ya miezi 3.
Bado.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.